Ifahamu kanuni ya kuomba na kupokea. Ninakusalimu kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Karibu katika kujifunza maneno uzima, na leo tutajifunza ujumbe unaosema ya kwamba fahamu kanuni ya kuomba na kupokea. Bila shaka sote tunatamani kumwomba Mungu na kupokea kutoka kwake. Hakuna mwanadamu wote ambaye anapenda au anatamani anapoomba maombi yake yasijibiwe. Kwa hivyo ni muhimu sana pia kujua kanuni za kibiblia, jinsi gani tunapaswa tuombe ili tuweze kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Kwa sababu bila kuzijua hizi kanuni tunaweza tukawa tunaomba lakini tukitegemea kupokea na tusipokee kile ambacho tunakitazamia. Kwa hivyo leo tutatumia Biblia kuangalia kanuni bora za kuomba na kupokea au kupata. Awali yote naomba tusome kitabu kile cha Yakobo sura 4 na ule mstari wa pili. Kitabu cha Yakobo sura 4 na ule mstari wa pili, Biblia inasema, kitabu cha Yakobo sura 4 mstari wa pili hadi wa tatu, neno la Mungu linasema, mwatamani wala hamna kitu, mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata, mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Mstari wa tatu, hata mwaomba wala mpati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Tuishie tu hapo. Anasema mwatamani wala hampati, kwa kuwa muombi, na hata mkiomba mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kwa kumbe tunaweza tukawa tunaomba lakini kumbe tunaomba vibaya. Mwisho wa siku vile ambavyo tunaviomba hatuvipokei kutokana na ubovu wetu katika uombaji. Na hapa anaelezea sababu za kutokupokea. Anasema umeomba vibaya ili vitumie kwa tamaa zenu. Kwa hivyo ni muhimu sana kujua kanuni bora za kuomba ili tuweze kupokea. Sasa katika kuomba siku zote ni muhimu kuzingatia mambo yafuatayo, kwa sababu kitu ambacho Mungu anakiangalia ili aweze kutujibu maombi yetu ni kanuni zake yeye, kwamba je, tunaenda au tunaomba sasa na kanuni zake, sio kwa sababu ya maneno yetu kuwa mengi au muda wetu kuwa mwingi katika maombi, kwa sababu unaweza ukawa na masaa mengi ya kuomba, lakini pia unaweza ukawa una mpangilio mzuri sana wa maneno katika kuomba. Unaweza ukawa unajua na maandiko mengi sana ya kusimamia wakati wa kuomba, lakini bado maombi yako yakawa na kasoro mbele za Mungu. Kwa hivyo kuna kanuni za kuomba ili kupokea, ili kupata, ili hata yule Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako apeleke hoja zenye nguvu mbele za Mungu, kwa sababu Roho yupo ndani yetu kutuombea. Kwa hivyo tunapoomba sawa sana jinsi Roho anavyotaka ni vizuri zaidi, kwa sababu maombi yetu yanafika mbele za Mungu kwa wepesi na kwa urahisi na hatimaye kupokea majibu ya maombi yetu. Sasa mambo yafuatayo ni mambo ya kuzingatia wakati wa maombi yako, mambo makuu mawili. Jambo la kwanza katika maombi ni muhimu kuangalia nia yako ni ipi mbele za Mungu. Unapoenda kumwomba Mungu kitu au jambo, nia yako ni ipi au una nia gani juu ya hicho unachoenda kumwomba? Kwa mfano, unaweza kwenda kumwomba Bwana, naomba unipe gari, au Bwana, naomba unipe nyumba, lakini ndani ya moyo wako, nia yako ya ndani, unatamani vile vitu, si kwa sababu unataka ukae mahali pa kujistiri au uweze kurahisisha usafiri wako, labda unataka kutoka eneo moja kwenda lingine, unapitia changamoto sana za usafiri, hivyo unahitaji gari kwa ajili ya kurahisisha usafiri wako, au pengine kwa ajili ya kazi zako, shughuli zako. Lakini unakuta unaomba lile gari au kile chombo cha usafiri kwa lengo la kwamba watu wakuone kwamba wewe una hicho chombo. Kwa hiyo maana yake kile kitu unakiomba kwa tamaa. Ndio hapo Biblia inasema mwaomba hampati kwa sababu mnaomba kwa tamaa, mvitumie kwa tamaa zenu, ili watu wakuone kwamba na wewe una hicho kitu, ili ujivune mbele za watu, ili watu wakusifie, ili watu wakutukuze, ili watu wakuheshimu zaidi au wakuogope. Sasa hiyo sio nia nzuri ya kumwomba Mungu. Ni kweli wakati mwingine hiyo nafasi tunahitaji katika jamii au katika tunaotuzunguka, lakini ni kazi ya Mungu kutuheshimisha. Kwa hivyo sisi hatuwezi kwenda kumwombea Mungu, tunaomba gari, tunaomba nyumba, tunaomba kitu fulani ili watu fulani watuone. Kwa hiyo tunapokuwa na nia kama hiyo na kwenda mbele za Mungu kwenda kumuomba jambo, ni vigumu sana kupokea hicho kitu, kwa sababu tunakuwa tunaenda katika nia ambayo sio nzuri. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia wakati wa maombi yoyote yale, ni muhimu kwanza kuipima nia yako. Je, nia yako ya ndani ni ipi? Nia yako ya ndani ni ipi? Unataka Mungu akupe kitu fulani, je, nia yako ya ndani kabisa ni ipi? Unataka Mungu akupe jambo fulani, je, nia yako ya ndani hasa ni ipi? Ukiweza kujua nia yako na kuipambanua vizuri, ni rahisi sana kuvuta majibu ya Mungu zaidi ya kuwa na nia nyingine ambayo sio ya kimungu na kwenda mbele za Mungu kuomba. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili la kuzingatia wakati wa maombi, ili maombi yale yaweze kujibiwa kirahisi, ni kwamba tunapoenda mbele za Mungu ni lazima tuende mbele za Mungu tukikwenda kumwomba mahitaji na si fedha. Ni lazima tuende mbele za Mungu kumwomba mahitaji na si fedha. Wengi wetu tukienda mbele za Mungu tunamwambia Bwana, tunaomba utupe fedha za kununua nguo, tunaomba utupe fedha za kununua chakula, Tunaomba utupe fedha za kununua vitabu fulani, Biblia. Tunaomba utupe fedha kwa ajili ya huduma. Tunaomba utupe fedha kwa ajili ya watoto. Tunaomba utupe fedha kwa ajili ya ada. Tunaomba utupe fedha kwa ajili ya hiki na kile na kile na kile. Ni kweli sio vibaya kumwomba Mungu fedha, na hapo mahitaji kweli ambayo yanahitaji fedha, lakini ni vizuri zaidi kumwomba Mungu mahitaji badala ya fedha. Kwa mfano, unataka labda chakula, kamwambie Mungu naomba unipe chakula. Unataka mavazi, mwambie Bwana naomba unipe mavazi. Badala ya kumwomba fedha kununulia mavazi, muombe Bwana mavazi. Unataka labda shamba, mwambie Bwana naomba unipe shamba. Badala ya kumwambia Bwana naomba hela kununua shamba. Labda ni mgonjwa unataka unafanyia matibabu, simwambie Mungu naomba hela kwenda kutibiwa. Mwambie Bwana naomba unipe afya, naomba unipe afya na uzima. Kwa unapoomba maombi ya design hiyo, kwamba maana yake unaruhusu wigo wa Mungu kukudumia kwa jinsi Mungu anavyotaka. Kwa sababu Mungu amtimizii mtoto wake mahitaji tu kwa njia moja, kwamba ni ya fedha, kwamba kwa sababu unahitaji chakula basi suluhisho la kwanza lazima una fedha ndipo ule. Hapana. Mungu anaweza akakupa hiyo riziki ya chakula bila hata kutumia mlango wa fedha. Anaweza akachagua kukutumia mlango wa fedha, lakini pia anaweza akakupa chakula hicho bila hata fedha. Anaweza akaja mtu akakubariki vyakula vingi kwa njia nyingine na hujatumia fedha na ukaishi. Vile vile pia Mungu anaweza akakupa mahitaji mengine pasipo njia ya fedha. Unahitaji chombo cha usafiri, Mungu anaweza akakupa bila fedha. Unahitaji afya, Mungu anaweza akakupa hiyo afya bila fedha. Kwa hiyo fedha sio suluhisho la mambo yote kama theolojia za kidunia zinavyosema kwamba ukiwa na fedha basi ndo kila kitu unapata. Si kweli. Hatujaishi kwa fedha. Ndio maana mahali fulani Bwana Yesu akasema, tazameni ndege. Hawana ghala, hawana mahali pa kuwekea hazina zao, lakini Baba mbinguni anawalisha. Ndege hawalishi kwa fedha, ndege wanaishi mpaka leo hii, tangu Bwana alipoumba mpaka leo hii. Hawaishi kwa fedha, hawaishi kwa mahitaji ambayo sisi tunategemea kwamba lazima ina fedha ili wale, lakini wanakula, wanaishi, wanapumua bila fedha, bila vitu ambavyo sisi tunaona ni muhimu kuwa navyo. Kwa Mungu anatuhudumia pasipo fedha. Tunapoenda mbele za Mungu ni muhimu kutanguliza mahitaji badala ya fedha. Na kwa nini Mungu anafurahia sana tukimwomba mahitaji badala ya fedha? Kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza, labda tuende pale kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 10. Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 10, Biblia inasema, Timotheo wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 10 inasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambao wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Umeona? Shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha. Unapomwenda kumwomba Bwana, naomba fedha kununua baiskeli, ukipata ile fedha, mahitaji mengine yataingia katikati ya ile fedha. Unaweza ukajikuta utumii kile kitu, ile fedha kufanya kile kitu, au ile fedha ikakupa kiburi. Ndivyo inavyokuwa siku zote. Mtu aliyepata jambo fulani kwa njia ya fedha na yule ambaye amepata katika njia ambayo sio ya fedha, waga yule ambaye amepata kwa njia ambayo sio ya fedha anakuwa mnyenyekevu na moyo wake unakuwa upo katika kile kitu, tofauti na yule mtu ambaye amepata kwa njia ya fedha. Mtu akija kukubariki na kukupa zawadi ya simu na ukatafuta fedha au ukapata fedha kwenda kununua simu, yule mtu ambaye amepokea zawadi ya simu ni rahisi zaidi ile simu isikae ndani ya moyo wake kuliko yule ambaye katafuta fedha, zile fedha kaenda kununua simu. Yule ambaye katafuta fedha kaenda kununua simu, ile simu inakuwa ndani ya moyo wake. Hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo fedha ni shina moja la mabaya ya kila namna, kupenda fedha. Na pia kwenye kitabu cha Mhubiri, Biblia inasema kwamba apendaye fedha ashibi fedha. Hicho ni kitabu cha Mhubiri sura ile ya 5 na ule mstari wa 10, naomba tusome pale. Anasema apendaye fedha ashibi fedha, wala apendaye wingi hatashiba nyongeza. Kwa hiyo ukipenda fedha maanake hutashiba fedha, na ukipenda kingi hutaweza kushiba nyongeza. Kwa hiyo Biblia inatufundisha namna hiyo. Hizo ndizo kanuni mbili za kuweza kuomba na kupokea. Kanuni ya kwanza ni kuwa na nia njema, sio kwa ajili ya tamaa, kwa njia ya tamaa, kwa ajili ya kukomoa wengine, kujionyesha kwamba unataka unacho kitu fulani, una jambo fulani, unacho hicho, unacho kile. Ukiwa na nia hiyo ni ngumu sana kupokea majibu kutoka kwa Mungu. Lakini pia lazima uombe mahitaji na si fedha. Jihadhari sana na kuomba mahitaji ya fedha. Yapo kule mahitaji ambayo yatahitaji fedha, unahitaji kulipa labda kodi, labda hiyo inahitajika fedha, unahitaji labda kulipa kitu fulani, labda inahitaji fedha, lakini pia hata hayo wakati mwingine pia inahitaji fedha, lakini angalau hayo unaweza ukasema unahitaji fedha, lakini kuna vitu ambavyo vingine vya kawaida vya maisha unaweza ukamwomba Mungu hicho kitu akakupa kuliko kuomba fedha. Na ukimwomba Mungu mahitaji unakuwa ni mtu ambaye umekomaa kiroho, na pia unampa Mungu nafasi, unatambua kazi za Mungu katika maisha yako, unatambua kazi za Mungu kwamba yeye anaweza akakupa kwa njia nyingine yote, unakuwa ufungi baraka za Mungu. Lakini ukichagua njia moja ya fedha tu kwamba hiyo ndio njia ambayo Mungu anakupa, Ni ngumu sana wakati mwingine kupokea, au ile jambo unaloliomba likachukua muda mrefu. Bwana akubariki, Bwana akuongezee neema, akuinue, akupe kila haja ya moyo wako sawa na mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe na uwe na wakati mzuri. Amen.